Karibu tena. This time our reading comes from the book of Matthew chapter 21 verse 18 to 19. The Bible says, on his way back to the city early next morning, Jesus was hungry. He saw a fig tree by the side of the road and went to it, but found nothing on it except leaves. So he said to the tree, "You will never again bear fruit." At once the fig tree dried up. Ya kwamba huyu ni Yesu ambaye ya kwamba ilikuwa ile wakati ya kwamba asubuhi, neno linasema alikuwa anahisi njaa, na alipofika barabarani, at the beside of that road kulikuwa na mti, na ule mti ulikuwa mti wa matunda. Na aliposongea yule mti akapata ya kwamba mti uko pale, uko na rotuba, uko na afya vizuri, lakini cha kushangaza ule mti haukuwa na matunda. And remember, Jesus was hungry, alikuwa na njaa. So alipofika pale akautazama, maana alienda mahali pale akiwa ya kwamba anajua atapata pale matunda, lakini alipoufikia akautazama akapata ya kwamba hauna matunda, na akauambia ule mti ya kwamba hautawahi toa matunda tena, na neno linasema ule mti ukakauka. So ni nini ambacho tunajifunza mahali pale, mimi na wewe, wewe ambao unanitazama, wewe mwanadamu ambao unanitazama, my viewers, tunajifunza nini kutoka pale hili somo? Ya kwamba Yesu ako na njaa, anaenda mahali pale, anapata mti ya kwamba akitarajia huyu mti uko na matunda, maana ni mti wa kutoa matunda, anapata mti hauna matunda. Na alipoutazama akakosa matunda, akaulaani mti ukakauka. So inamaanisha mimi na wewe tuweze kuzaa matunda. We as Christians tuzae matunda. Wewe mahali ambapo uko, kuzaa matunda ni kuleta mtu katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo usipofanya hivyo utalaaniwa, utatolewa katika uwepo wa Bwana, ya kwamba maisha yako yatakatizwa, ama hata isipokatizwa utakuwa unaishi kumbe, lakini uko bure. So let us be serious ya kwamba tuweze kukua careful, ya kwamba chochote ambacho tunafanya tuweze kufanya ili ya kwamba katika ufalme wa Mungu, Mungu akaweze kupata faida. Tumzalie matunda, tushawishi watu wengi wakuje katika ufalme wa Mungu, ya kwamba mahali pale ambapo tunafanya, wewe ambao ni Mkristo, mahali pale ambapo unaenda kanisa, ya kwamba hakikisha ya kwamba unakuwa wa baraka mahali pale, unajitolea, ya kwamba ukiwa mahali pale katika kuhubiria watu, katika kushawishi watu waingie katika ufalme wa Mungu, let us try to bear fruits, tuzae matunda, tuzalie Mungu matunda, na tunazaa matunda kwa kuleta watu katika ufalme wa Mungu, kuwahubiria, kuwashawishi walevi. Wengi tunahubiri, lakini mandugu zetu ama madada zetu ama maango ama wazazi hawajaokoka. It is your work to make sure that these people they come into the kingdom of God. Wewe ambao unahubiri na labda dada yako ni msharati na labda ndugu yako anafanya mambo isiyompendeza Mungu, ni jukumu lako kumleta katika ufalme wa Mungu. Na unapofanya hivyo unazaa matunda. Lakini ukiwa pale wewe umeridhika tu, umeokoka na hakuna matunda ambao unazaa, then kuna uwezekano wa wewe kuondolewa katika ulimwengu huu. Kuna uwezekano wa wewe ya kwamba uwepo wa Bwana ukuondokee. Why? Because hakuna faida ambao unaleta katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tuchunge sana ili ya kwamba tusije tukalaaniwa, tusije tukaondolewa, tusije ya kwamba tukaondolewa katika ufalme wa Mungu.